TV Updates.
Mkuu wa wilaya ya Kigoma Mheshimiwa Daktari Rashidi Chuachua amefanya ziara kampuni ya meli Tanzania TASHICO tawi la Kigoma ili kujionea maendeleo ya ukarabati wa meli ya MV Liemba sambamba na kushuhudia injini mbili mpya za kisasa pamoja na vifaa vyake saidizi zilizowasili katika eneo la mradi huo.
Ndoto ya Wanakigoma inaendelea kutimia. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatimiza ndoto ya Wanakigoma. Ndoto hii ambayo ilikuwa imelala tangu mwaka 2018 ambapo MV Liemba iliondoka kwenye majukumu yake ya utekelezaji wa shughuli za usafiri na usafirishaji. Leo tunakwenda kuandika historia nyingine kabisa ambayo vizazi na vizazi wataendelea kumkumbuka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kwa pamoja Kigoma tunamshukuru sana. Na natoa tamko hili la kumshukuru kwa niaba ya mkuu wangu wa mkoa Mheshimiwa Balozi Simon Sirro ambaye ameniambia kwa niaba yake nije kupokea injini hizi mbili zilizofika kwa ajili sasa ya kukamilisha ukarabati mkubwa kabisa ambao Mheshimiwa Rais ameugharamia kwa takriban shilingi bilioni 32 na ushe, fedha nyingi sana za Kitanzania. Hakika wana Kigoma hawana cha kumpa Mheshimiwa Rais. Tunaendelea kumwombea dua.
Akitoa taarifa ya mradi huo, meneja mradi mhandisi Elias Kivara ameeleza kuwa ukarabati umefikia asilimia 64 na kazi ya kufunga injini hizo ndani ya meli inatarajiwa kuanza wiki ijayo.
Kwa sasa hivi tupo asilimia 64. Asilimia 64 iliyoko sasa hivi ndio sasa hivi tuko katika stage ya finalize. So mashine zishafika ziko site na vifaa vyote viko site. Sasa hivi kinachoendelea hapa ni furniture installation ya milango na tunatarajia kuanza deck covering. Kwenye meli huku kwenye nyumba tunasema unaweka floor, unaweka tile, hapa tunaweka deck covering, non skid material, tunaweka deck covering. Tukiweka ile tunatarajia tuanze kufunga furniture za kwa hiyo sasa hivi tukipita hapo utaona kuona milango inawekwa, ceiling board wanaweka, wari wanaweka na taa wameanza kufunga taa tayari kwa kumalizia wiki ijayo, kuanzia wiki ijayo baada ya kupokea hizi engine leo, kuanzia wiki ijayo tunaanza installation ya engine.
Mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 32 ukiwa na mkataba wa miezi 24. Ulianza rasmi mwezi Julai mwaka 2024 na unatarajiwa kukamilika Julai 2026. Kuwasili kwa injini hizi za kisasa ni hatua inayoongeza ufanisi, kazi na usalama wa meli ya MV Liemba ambayo ilikuwa imesimama kutoa huduma tangu mwaka 2018. Kwa upande wa mkandarasi mzawa, mkurugenzi mtendaji kampuni ya Dar es Salaam Merchant Group DMG ndugu Rayton Kwembe, ambaye kampuni yake imeshirikiana na Brodosplit kutoka nchini Croatia, yeye anasema anajivunia kuona Watanzania wanaanza kuaminiwa na kupewa kazi za kandarasi ambazo awali ilikuwa ngumu kupata.
Kwa kweli kampuni yetu ina miaka 11 mpaka leo hii, na tulivyoanza hizi kazi tulianza na kazi ndogo ndogo, tulianza na ukarabati mdogo wa vivuko vidogo vidogo. Serikali ikazidi kutuongezea ukubwa wa kazi, ndio mpaka tumefikia level hii ya kufanya kazi kubwa kama hii ya zaidi ya bilioni 30 ya ukarabati wa MV Liemba. Lakini kama unavyoona inaendelea vizuri, ni mradi ambao tunategemea kwamba hautakuwa na ongezeko la muda wala hautakuwa na ongezeko la gharama.
Hakika ni mapinduzi makubwa ya miundombinu ya usafiri kwa njia ya maji kupitia TASHICO katika maziwa yote makuu nchini.
Nataka tu niwaambie kwamba tunaye mkurugenzi wa TASHICO Eric Hamis, mkurugenzi mtendaji wa TASHICO. Mkurugenzi mtendaji huyu nimepata bahati ya kumfahamu muda mrefu, ni mtu makini sana. Nataka niwaambie wana Kigoma, mkurugenzi mtendaji anatembea kwenye maono ya Mheshimiwa Rais. Maono ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba meli hii inafanya kazi. Sasa wana Kigoma tu niwaambie kwamba imekuwa historia ya muda mrefu, na mara nyingine ulifika wakati wakawa wanaona kama ni ndoto ambayo haitakuwa ya kweli. Lakini leo tumekuja kuthibitisha kwamba sasa ili meli itembee inahitaji injini, injini zimefika.
Katika ziara hii, Chama cha Mapinduzi CCM kilikuwa na mwakilishi wake, katibu wa wilaya Kigoma mjini, ndugu Sadiki Kadulo.
Watumishi wa serikali waliopo katika wilaya hii. Tuna mahusiano mazuri kati ya Chama cha Mapinduzi na ofisi ya mkuu wa wilaya na mkuu wa wilaya kwa ujumla pamoja na wasaidizi wake. Tunafanya kazi pamoja na ndio maana mnaona tuko as a team kwamba tunakuja kufanya kazi za kukagua utekelezaji wa ilani wakati wote tunashirikiana. Mimi nisiwe na maneno mengi sana, kwa kifupi nampongeza sana Mheshimiwa Rais Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutekeleza ilani, na naamini meli hii ni mkombozi mkubwa kwa sisi watu wa Kigoma, kwa sababu tutakuwa tuna uwezo wa kuendelea kushirikiana na nchi za jirani kama vile Kongo katika kubadilishana bidhaa, lakini kuinua uchumi wetu na kipato cha mtu mmoja mmoja katika mkoa wetu wa Kigoma.
Jina langu ni Edmond Rutajama na hii ni Meli TV ya kampuni ya meli Tanzania, TASHICO.